Mtazamaji, bado tuko katika studio za Wanene na hapa ni mahali ambapo wamekutana wasanii wakirekodi nyimbo kuhusiana na msiba huu mzito ambao umetokea. Tuko na mama yetu Khadija Kopa, naye pia alikuwa kwenye kurekodi. Mama, pole na msiba.
Shapoa.
Wewe ni mmoja wa watu ambaye umekuja hapa. Kwanza taarifa za msiba ulizipata wapi? Au zilikukuta wapi?
Niko nyumbani, nilikuwa natazama TV, Zuchu akanipigia simu. Akaniambia nani Rais Magufuli amefariki. Nikamwambia amefariki? Sema angalia kwenye TV, watu wameshaanza kurusha kwenye simu. Basi tukafungua TBC, kuna Mama Samia anatoa taarifa.
Wewe ni mmoja wa watu ambao umefanya kazi kwenye chama, umefanya kazi na mzee kwenye kampeni, unaweza ukamwelezeaje?
Haki hata maneno ya kuelezea sina, yamenishia kwa sababu hakuna asomjua Magufuli. Utendaji wake wa kazi, wanyonge naona tulikuwa tunapata haki zetu. Watu wanachapa kazi, ukienda maofisini siku hizi huwezi kuwekwa kama vile zamani, unaweza kufuatilia jambo mwaka mzima. Lakini sasa hivi inakuwa kidogo rahisi, kila jambo limekuwa jepesi. Nafikiri tunaishi kwa raha, tunaishi kwa salama, tunajiona tuko vizuri, nchi yetu tunaona inavyoendelea. Tunachapa kazi watu, tumechangamka, akili pia zinafanya kazi, zimechangamka. Ni rais jasiri sana, ni rais anayejiamini. Nimepata baridi kuanzia miguuni mpaka kichwani. Mpaka sasa hivi unahisi kitu kimekaa kwenye moyo.
Pole. Na utakalomkumbuka nalo kubwa.
Mengi, hata siwezi kuyahadisia. Mengi kwanza hata kazini kwetu kumekaa vizuri, watu kazini kumekaa vizuri. Watu sasa hivi hatuhangaiki, tukiumwa tuna mabima, tuko vizuri, mishahara inapatikana kwa wakati. Mambo mengi na hasa na vijana wetu ndio hivyo wasanii tumekuwa nadhani mambo mengi yanafunguka funguka, alhamdulillah tulikuwa tunazidi kwenda mbele zaidi.
Pole sana mama.
Shapo.